Kama mnavyofahamu, ulimwengu sasa hivi unakutana Dubai kwenye maonyesho haya ya kimataifa. Hii ni fursa nzuri sana kwa kila nchi kuelezea umuhimu wake, umuhimu wa jambo hili kwa uchumi wa nchi yao, kuelezea fursa zilizopo katika nchi na jinsi gani fursa hizo mataifa mengine wanaweza kuja kushirikiana na nchi zetu kuziendeleza. Sasa kama unavyofahamu, sekta ya madini ni sekta muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Na kama mnavyofahamu, sekta hii imekuwa ikikua kwa kasi na kuchangia kwa kasi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, kuongezeka kwa pato la taifa. Tangu tumeanza kufanya mageuzi haya, uchangiaji wa sekta hii umekuwa kutoka 3% mwaka 2015 na leo hii tunazungumzia 7.7% hivi kwenye uchumi wa nchi yetu. Bado hatujafikia lengo, lakini lengo tulijipangia kwamba ikifika mwaka 2025 sekta hii iweze kuchangia kwa 10% kwenye pato la taifa. Kwa hiyo eneo kama hili ambapo mataifa mbalimbali yanakutana kueleza fursa zilizoko kwenye nchi zao, kueleza mikakati yao ya maendeleo, ni fursa nzuri kwetu kujitangaza, kuelezea fursa ya sekta ya madini ilivyo katika nchi yetu, kuvutia uwekezaji katika nchi yetu, wale ambao wako tayari kuleta mitaji ili kushirikiana na kampuni zetu kule ndani, lakini vile vile wale ambao wanahitaji wao wenyewe kuja kusimama wao wenyewe kufanya uchimbaji wa madini katika nchi yetu. Lakini vile vile ni fursa ya sisi kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kunetwork, tunaweza kuwa na mahusiano na nchi ambazo zinaweza kununua madini haya moja kwa moja kutoka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwangu mimi naiona fursa hii ni nzuri. Tukiitumia vizuri tutapiga hatua kwenye kuitangaza nchi yetu, sio tu kwenye madini, lakini vile vile kwenye sekta ya utalii. Kama mnavyofahamu, sekta ya utalii na yenyewe inakuwa ni kichocheo katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukaitumia fursa hii kuvutia watu kuja kufanya utalii katika nchi yetu. Lakini vile vile jinsi ya kuandaa shughuli kama hizi tunajifunza. Wenzetu wamejenga mji mpya kabisa huu kwa ajili ya jambo hili, na tunaambiwa gharama walizotumia kwenye kuanzisha jambo hili kwa mwaka huu tayari ni katika mwezi mmoja tayari wamesharudisha 1/3 ya gharama zote za mradi huu. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania ni sehemu ya kujifunza ili tunapofanya mambo kama haya basi yaweze kuwa na tija kwa uchumi na maendeleo ya watu wetu. Rai yangu kwa serikali ni kwamba tujipange vizuri zaidi kuhakikisha tuna coordinate vizuri ushiriki wa taasisi muhimu, kama ni kwenye sekta ya madini, kama ni kwenye sekta ya mafuta, kama ni kwenye sekta ya umeme, kama ni kwenye sekta ya kilimo, utalii. Lazima tuwe na muunganiko mzuri utakaotuonyesha kwamba kama taifa tunazungumza lugha moja ambayo inatupelekea kwenye kuibua fursa tulizonazo, kuziuza na kuweza kupata faida na ushiriki katika maonyesho haya.